Kijana Nasibu Abdallah mwenye umri wa miaka 16 mkazi wa Ilagala mkoani Kigoma amefariki dunia katika vurugu zilizohusisha jeshi la polisi na wananchi kwa kile kinachodaiwa kuwa wakazi wa kijiji hicho kulitaka jeshi la polisi kutoa ruhusa ya kutafutwa kwa watu wanaojihusisha na imani za kishirikina maarufu kama wachawi, kazi inayofanywa na waganga kutoka Sumbawanga huko katika vijiji vya Sunuka, Sigunga, Ilagala na Lubengera wilayani Uvinza mkoani Kigoma. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kigoma ACP Philemon Makungu anasema bado haijafahamika kifo cha mtu huyo kimesababishwa na nini, lakini hadi sasa wanashikiliwa watuhumiwa watano kutoka kwenye vurugu hizo. Ni zaidi ya wiki tatu zimepita toka wananchi wa vijiji hivyo kutoka mwambao wa ziwa Tanganyika kuandamana kwa kushinikiza serikali kuruhusu waganga hao wanaofahamika kwa jina la Lambalamba kufanya kazi ya kuwasaka wachawi nyumba kwa nyumba.
Mimi wachawi wamenilogea mwanangu, ana miaka 14 hatoki ndani. Kwa mimi naomba zoezi lifanyeje?
Tunahitaji utupe maamuzi yako wewe ya mwisho juu ya kazi yetu sisi.
Kufuatia kuripotiwa kwa vitendo vya ramli chonganishi vilivyokuwa vinafanywa na waganga matapeli kwa jina maarufu Lambalamba katika vijiji vya Sunuka, Sigunga, Ilagala na Lubengera wilayani Uvinza, wakiwadanganya wananchi kwamba wana uwezo wa kuwafichua watu wanaojihusisha na imani za kishirikina au wachawi katika vijiji hivyo. Baada ya kuwakusanya watu waliowasingizia kuwa ni wachawi, huwanyoa nywele, kuwachanja chale mwilini, huwapaka dawa maeneo mbalimbali ya miili yao ikiwemo sehemu za asili, wakidai kuwaondoa ushirikina, vitendo ambavyo ni udhalilishaji, kinyume na sheria na haki za binadamu. Pia huwatoza fedha kuanzia 30,000 na kuendelea, kuwahonga vijana ili wawaunge mkono katika vitendo vyao hivyo viovu. Juni 17 ilifanya vikao vya uelimishaji kwa viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa dini, wazee na wananchi walio katika kata ya Ilagala na Sigunga, kiwaeleza madhara ya uwepo wa vitendo hivyo katika jamii, kwamba ni kusingizia watu wachawi, kuchonganisha watu na ukiukaji wa sheria, na kwamba hiyo ramli chonganishi ni kinyume cha sheria za nchi. Baada ya kutoa elimu hiyo na kupiga marufuku vitendo hivyo, baadhi ya wananchi waliamua kujichukulia sheria mkononi kwa kufunga barabara kwa magogo, kupanga mawe na kuchoma matairi katika barabara ya Simbo Kalya na kuwarushia mawe ya askari polisi. Vitendo hivyo ambavyo ni kinyume na sheria vilisababisha askari wawili kujeruhiwa katika maeneo mbalimbali ya miili yao na wanaendelea na matibabu. Aidha, magari matatu ya jeshi la polisi yaliharibiwa kwa kuvunjwa vioo. Wananchi hao walikuwa wanashinikiza jeshi la polisi mkoa wa Kigoma kuruhusu kuendelea kwa vitendo hivyo batili. Katika vurugu hizo zilisababisha mwananchi mmoja aliyetambulika kwa jina la Nasibu Abdalla kupoteza maisha. Watuhumiwa watano walioshiriki katika vurugu hizo wamekamatwa na wakati wote watafikishwa mahakamani, na wote walioshiriki wanaendelea kutafutwa ili wakamatwe. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Kigoma limefanikiwa kurejesha hali ya amani katika eneo hilo la Ilagala ndani ya wilaya ya Uvinza. Jeshi la polisi mkoa wa Kigoma natoa wito kwa baadhi ya wananchi kuondokana na kuacha imani za kishirikina na kukaribisha waganga matapeli kwa jina maarufu la Lambalamba katika maeneo yao. Vitendo wanavyofanya waganga hao ni kwenda usiku kuchimbia hirizi na matunguli katika nyumba au mashamba ya watu, kisha mchana kwenda kuvifukua na kusingizia wamiliki wa maeneo hayo kuwa ni wachawi. Vitendo hivi ni vya udhalilishaji, uchonganishi, kuhatarisha maisha ya watu, ukiukwaji wa sheria na haki za binadamu, na huvitumia kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Yeyote yule atakayeendekeza vitendo hivyo au kufanya vitendo kama hivyo katika mkoa wa Kigoma atakamatwa na kufikishwa mahakamani. Viongozi wa serikali za mitaa wasiruhusu vitendo kama hivyo kufanyika katika maeneo yao, na kama wataona waganga hao wanaendelea na kazi hizo, wajulishe mara moja kwa ajili ya kudhibiti hali hiyo, na taarifa itolewe kwetu. Na kule Kule wananchi wameshaaminishwa kwamba wale wanaondoa uchawi ni kinyume kabisa cha sheria za nchi, na kwa hiyo tumewataka waache mara moja. Mazingira yale kwanza kulikuwa na vurugu kubwa, na wananchi wale walikuwa wanavamia pale kituoni. Sasa katika zile vurugu kuwatawanya, ndio baada ya kumaliza vurugu kukagua eneo la tukio, tukakuta kwamba kuna yule ni kijana mwa umri wa miaka 16, anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 16 akiwa amefariki, na tukamwona ana jeraha mwilini. Hatujajua ile jeraha limetokana na nini, lakini upelelezi unaendelea, tutabainisha. Kuna mazingira haya, wale wanapokuja kwanza wanafanya mambo ya udhalilishaji, wanawalazimisha watu kwamba ni wachawi, lazima wachapwe. Na wanapoenda kwa watu ambao wanauelewa, wakiwagomea wanaanza kuwashambulia na kuwadhalilisha. Na kuna baadhi ya na wanawatuhumu mpaka viongozi wa maeneo yale kwamba ni wachawi. Kwa hiyo wanawadanganya wananchi, na pia viongozi wanaondolea mamlaka yao, kiasi kwamba kule hata viongozi wale nguvu zao wako kwenye shida kidogo. Kwa hiyo hawana ruhusa ya nani, lakini wanachofanya wao ndio wao, kitu ambacho ndio maana kimeleta hata uvunjifu wa amani. Na hii unaosema kwamba kuna baadhi ya viongozi tuliwakamata kabla, tuliwakamata na kiongozi mmoja ni mwenyekiti wa kijiji, tunategemea kumfikisha mahakamani, ambaye tunahisi kwamba anaungana nao hao watu. Wale watu walikuwa wanashinikiza kwamba turuhusu lambalamba, wakatuzuia, wanataka lazima hatutoki pale mpaka lambalamba tuiruhusu, lakini tukafanikiwa kuwaondoa, na tulitumia vitendea kazi vya kawaida kabisa, mabomu ya machozi ndio yaliyotumika. Tunapiga marufuku mtangazie wananchi, hiyo ni kinyume cha sheria, lakini kwa utaratibu wa jeshi la polisi na pia na mamlaka za kiraia kwamba tunatoa elimu kwa wananchi, na tumewaomba wasijichukulie sheria mkononi. Tunatoa elimu, watatuelewa kwa sababu ni kinyume cha sheria, lakini pia kuwakamata hao lambalamba. Na sasa hivi tunafanya msako mpaka hao lambalamba tuwakamate wote, na tunaomba wananchi watupe ushirikiano, wale wenye mapenzi mema watupe ushirikiano, lakini na hakika tutawakamata yote na hawatajirudia.
Taarifa ya Ali Dreams kutoka mkoani Kigoma inasomwa kwako na mimi Charles Mangwe.